Shukrani Betha Mwambela. Tuelekee mkoani Kigoma ambako hatimaye shirika la umeme nchini TANESCO limerudisha huduma ya umeme kwenye mitambo ya kusukuma maji ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira ya Kigoma KUWASA.
TBC imeshuhudia zoezi la kuwasha mitambo hiyo iliyokatiwa umeme kwa takriban siku 7 na kuibua taharuki kwa wakazi wa manispaa ya Kigoma Ujiji kufikia hatua ya kulazimika kutumia maji yasiyo safi na salama kwa afya zao. Mwandishi wetu Egidius Audax ana taarifa zaidi.
Mitambo imewashwa. Hatua hii inakuja zikiwa ni takriban siku 7 toka mitambo izimwe kufuatia deni la shilingi bilioni 1 na milioni 400 ambalo mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Kigoma inadaiwa na TANESCO. Hii ni baada ya serikali ya mkoa wa Kigoma kulazimika kuingilia kati suala hili ya ukosefu wa maji kwa wananchi ambayo imeibuka ndani ya kipindi hiki kutokana na huduma ya mgao wa maji kusitishwa. Katika kikao hiki kilichodumu kwa takriban saa 2, mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali Mstaafu Emmanuel Maganga ametoa maelekezo kadhaa kwa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Kigoma KUWASA, ikiwemo kuweka utaratibu wa kuilipa TANESCO kiasi cha shilingi milioni 40 kila mwezi.
Maanake kila wiki watalipa shilingi milioni 10. Na kwa kuanzia leo imeandaliwa cheki ambayo TANESCO kwa wiki hii, na hii itaendelea hadi hapo hali itakavyokuwa nzuri zaidi. Kwa upande wa wizara, wizara kwa wizara zimejadiliana huko, tumeambia kuna commitment ambapo ile deni la nyuma la kuanzia Septemba kurudi nyuma wizara italipa.
Kufuatia maelekezo hayo, kaimu meneja TANESCO mkoa wa Kigoma Mhandisi Benjamin Mguna akakubali kurejesha huduma hiyo huku akitoa angalizo kwa KUWASA.
KUWASA wasipolipa hili deni katika ule muda ambao tumekubaliana, tutakata tena huduma ya umeme. Kwa hiyo nasisitiza tena kwamba yale makubaliano ambayo tumeyafanya, zile kiasi ambazo tumekubaliana watakuwa wanalipa kila wiki, wahakikishe wanalipa kwa wakati bila kusababisha usumbufu mwingine kwa wananchi.
Mara baada ya mitambo hiyo kuwashwa, huduma ya maji kwa wananchi inatarajiwa kurejea rasmi usiku huu. Egidius Audax, TBC.